Wadau na wadakuzi, Thee Pluto ameamua kubreak silence, na hii ni baada ya Maureen Actress wakiwa pamoja na ex-girlfriend wa brother yake Sammy Tollard anayefahamika kama Redna Ray kwenda mbele na kusema kwamba eti familia ya kina Thee Pluto haina nyota ya mapenzi, na hii iliweza kupelekea Thee Pluto ambaye aliweza kushare ujumbe pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alienda mbele na kuweza kukubali na kusema kwamba familia ya kwao wenyewe haina nyota ya mapenzi na ameamua kukubali pale. Alisema hivi, and I quote, "Nimesikia na nimekubali, nyota ya mapenzi kwetu hakuna. Sasa kutoka kesho ni fasting for 7 days, nyota itarudi sasa. Naamini no more failed relationship. This time we make it halali before it even starts. Learned my lessons now, let's move past this. Wish me well." Wadau, utaweza kubaliana nami kwamba hizi sentiments ni kana kwamba ziliweza kumuuma Thee Pluto, na hii ni baada ya Maureen Actress wakiwa pamoja na Redna kuweza kueleza kwamba yeye Redna aliweza kuseparate na Sammy Tollard, ambapo alienda mbele kusema kwamba the reason why aliweza kuseparate na Sammy Tollard ni kwa sababu aliweza kumcheat in multiple times na pia hakuwa anamdhamini kama mwanamke. Na kwa upande wa Thee Pluto, wengi wanajua Thee Pluto aliweza kuseparate na mpenzi wake na ambaye pia ni baby mama wa mtoto wake daughter Zoe Felicity Shiru. Na pia kwa upande mwingine Gody Hunch amekuwa from one relationship to another. Alikuwa na Rendashian wakaachana, akakuja kwa Rashnia na akaachana, akachukua mwingine. So watu wameenda mbele kuweza kugeneralize na kusema kwamba hawa brothers hawana nyota ya mapenzi. Na few minutes later tuweza kuona kwamba Thee Pluto pale kwenye ukurasa wake wa Facebook aliweza kushare another video ambapo alienda mbele kusema kwamba eti ameongea na ancestors na wakamshow kwamba nyota ya mapenzi inarudi very soon na wasiworry pale, na akasema kwamba this time we do it right, we make it halal before. So kulingana na statement ambayo Thee Pluto na ameishia pale, kuna kitu ambacho ana hint kwamba ni maybe ako katika uhusiano mapenzi, na pia ni hivi tu na ngoja short time hivi aweze kumintroduce yule ambaye ni mpenzi wa kwake. Na wadau, what Wakenya waliweza kureact about his sentiments ni kwamba kuna huyo anaitwa Joyce Wanjiru alisema, lakini hivyo mliachana Felicity si normal, you need to return your marriage back. Ko serious jealousy iko hapa nje ni mob kwa marriages, try and return to her. Na kuna huyu anaitwa Edna Katunga alisema this man has something else, he is already thinking of marriage while Felicity is left with a child to take care of and she's back to school to empower herself and she said she's not looking for a man. Mwingine hapa anafikiria venye ataoa, tunakuombea upigo character development na mwenye umelipia mahari. Na kuna huyu anaitwa Joyce Kariuki alisema just pray for God guidance, he will connect you with the right one. Na pia last kuna huyo anaitwa Dama de Dungu na alisema tunajua ni nyege zinakusumbua Mr. wa Queen, anyway I can't wait to see your reconciliation. Guys, what's your comment about this?